Leo ni leo tena, kwa mara nyingine Yanga wako kazini pamoja na KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kila mmoja akitaka kutafuta pointi tatu, lakini presha kubwa ipo kwa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wao kivyovyote vile wanataka kulazimika wapate pointi tatu ili wasiachwe na klabu ya Simba. Tuko pamoja? Sasa leo klabu ya Yanga wanataka kuutumia huu mchezo kuzimisha kabisa maneno ambayo yalikuwa akizungumza siku ya jana kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kwamba anataka kuachana na kikosi hicho. Na sasa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yeye ameamua kuwaita mashabiki na kuwaambia kwamba hii leo watasimama katika dakika ya 43 ili kuonesha mahaba na mapenzi kwa makocha wao hao wawili, kwa maana ya Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze, kutokana na kuto kupoteza mechi 43 mpaka hivi sasa katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikimnukuu Ali Kamwe anasema, katika kuonesha mahaba kwa makocha wetu, kesho kwenye mchezo wa KMC ikifika dakika 43, mashabiki wote wa Yanga tutasimama na kupiga makofi kwa dakika moja, ikiwa ni ishara ya kuwapongeza kwa kuiongoza timu yetu kutimiza unbeaten ya 43 ya ligi bila kupoteza. Amesema Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Siku ya jana mashabiki wa Yanga walikuwa katika hali ya sintofahamu hivi, taarifa zikitoka huku na huku zikizungumza kuhusiana na wao kwamba watamfukuza Nasreddine Nabi kutokana na sababu ambazo kila chanzo cha taarifa kilikuwa kinatoa taarifa zake, huyu akisema hili, yule akisema lile. Lakini mwisho wa siku Yanga wakatoa taarifa kwamba Nasreddine Nabi yupo sana. Na katika kupigilia msumari sasa, Ali Kamwe yeye amewataka mashabiki wa Yanga kufika uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia timu yao, lakini pia kuwapongeza makocha wao hawa wawili ambao kumekuwa kuna tetesi kwamba wamekuwa hawaelewani elewani hivi. Sasa ni nini ambacho wanakusudia kufanya? Sisi tupo na wewe kwa karibu sana, tutakujuza kila linalojiri.